Wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tayib, tunaendelea katika kitabu cha silsilatu durusi al-lughati al-arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, katika darasa ya saba, si ndio? Ad-darsu sabi, darasa ya saba tuliwahi kugusia na kwamba tutasoma ismul ishara. Nikasema darasa hii haina uzito kwa sababu ismu ishara baadhi yake tumeshazisoma. Tumeisoma hadha, kadhalika tumesoma hadhihi, Tumesoma hadha ambayo inatumika kwa ajili ya kukiashiria kitu kilichokuwa karibu na wewe ambacho kina sifa ya kiume. Kwa hiyo hadha utasema huyu au hiki au hili, inategemea na kitu ambacho kinachoashiriwa. Kwa hiyo hadha ismu isharatin lilqarib, hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkar, hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkari. Hadha huashiria, hadha ni jina linaloashiria kitu kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya kiume. Kinyume chake hadhihi. Hadhihi pia ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Hadhihi ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkari, na hadhihi ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkari, na hadhihi ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Sasa kadhalika tukasoma katika darasa hizi hizi ambazo zimetangulia, baada ya hadha tukasoma ismu ishara ya mbali, sio dhalika. Hawatujasoma hiyo, tumeisoma dhalika. Kwa hiyo hadha alafu dhalika. Kwa hiyo ikiwa hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkari, basi dhalika ismu isharatin lilbaidi almudhakkari. Hadha ismu isharatin lilqaribi almudhakkari, dhalika ismu isharatin lilbaidi almudhakkari. Na hadhihi ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Kadhalika leo tutasoma tilka ismu isharatin lilqaribi lilbaidi almuannathi.
Nimeandika hapo kwa sababu ya tashili eh. Kwa hiyo hadha ismu, hizi ni kama kaida. Hadha hutumika kuwa ni nini? Ismu isharati lilqaribi almudhakkari. Hadha ni jina la kuashiria kilichokuwa karibu chenye sifa ya nini? Ya kiume. Na hadhihi ismu isharatin lilqaribi almuannathi. Hadhihi ni jina la kuashiria kilichokuwa karibu chenye sifa ya kike. Na dhalika nayo ni ismu isharatin lilbaidi almudhakkari, ni jina la kuashiria kilichokuwa mbali ambacho kina sifa ya kiume. Na tilka ismu isharatin lilbaidi almuannathi, tilka nayo ni jina la kukiishiria kitu kilichokuwa mbali ambacho kina sifa ya kike. Kwa hiyo darasa yetu ya leo, hivi ni vidhibiti ambavyo unatakiwa uvidhibiti vizuri, kwamba hadha katika lugha inaitwaje, kwamba ni ismu ishara. Na kabla ya hapo tulisema kwamba ile ha ni harfu tambih, mnakumbuka eh? Ile ha ni harfu tambih. Ismu ishara yenyewe ambayo inakusudiwa ni nini? Dha. Kwa hiyo kumbe inawezekana pia na yafaa kusema dha waladun, dha rajulun, dha qalamun, dha masjidun, dha. Umeelewana eh? Inafaa man hadha dha waladun, man dha dha rajulun, man dha madha dha kitab, madha dha kursiyun, madha dha qalamun. Yajuz. Mafhum? Tayib. Sasa darasa itakuwa sio ngumu kwa sababu ushaielewa ismu ishara ya alqarib almudhakkar, ushaielewa ismu ishara ya albaidi almudhakkar, kadhalika alqarib almuannath. Sasa tilka, leo darasa yetu ipo kwenye nini? Tilka. Na uzuri wa kitabu hiki huwa haizungumzii ismu ishara ile tu ambayo wewe unaisoma mpya, isipokuwa huwa anaziunganisha na zile za nyuma kama njia ya nini? Mudhakara wa yesh wal murajaa. Kwa hiyo darasa ya kwanza uliisoma hadha, na darasa ya pili ukasoma nini? Dhalika. Umesoma darasa ngapi? Ya kwanza, sio? Au hatujaisoma hiyo? Hadha umesoma kwenye kwa udhibiti ulivyovisoma kwenye durusi. Ukiambia hebu lete ikhtisar mujaz, ufupi wa darasa ulioisoma. Kwa darasa ya kwanza ulisoma hadha, darasa ya pili ulisoma nini? Dhalika, na darasa ya tatu ukasoma tanwini, wakati gani inakuwepo na wakati gani inaondoshwa, au sivyo? Tayib, kadhalika na darasa ya nne umesoma nini? Darasa ya nne umesoma hurufu aljarri. Darasa ya nne uliisoma hurufu aljarri, herufi za kusababisha jina liwe na kasra, liwe na jar. Na darasa ya tano tulisoma nini? Mudafun na mudafun ilayhi. Na darasa ya sita tulisoma hadhihi. Na darasa ya saba leo insha Allah biidhnihi alkarim almannan tutasoma tilka. Tayib, man hadhihi? Hadhihi Aminatu. Wa man tilka? Tilka Fatimatu. Unaona hadhihi na nini? Kwa sababu hadhihi inaendana na tilka. Huyu wa kike, yule wa kike. Huyu yuko karibu, yule yuko mbali. Ndio hadhihi tilka. Kama vile hadha dhalika, hadhihi tilka. Fahimtum? Hakadha. Kwa hiyo man hadhihi? Hadhihi Aminatu. Wa man tilka? Tilka Fatimatu. Nani huyu? Huyu ni Amina. Na nani yule? Yule ni Fatima. Hadhihi tabibatun wa tilka mumarriba. Hapa unaunganisha sentensi. Tumesema hii wau ni ya kuunganishia. Inaitwa wau harfu atfin. Harfu atfin. Ile wau iliyokuja pale inaitwaje? Jamani, ha? Haitwi wa, inaitwa alwawa harfu atfin. Harfu atfin, herufi ya kuunga maneno. Wajaa wakadha wakadha, ana wa fulan, anta wa fulan.
Kwa hiyo hapo unaunganisha sentensi mbili mahala pamoja, utasema hadhi tabibatun wa tilka mumarridatun, huyu ni daktari, wa tilka mumarridatun, na yule ni nani? Ni nesi. Mumarridha ni yule anayemuuguza mgonjwa, anaitwa mumarridha, sio marid. Maridun mgonjwa wa kiume, maridatun mgonjwa wa kike. Je, yule anayemuuguza mgonjwa wa kiume ataitwaje? Mumarridun, nesi au nasi, ngine inaita nasi eh? Kadhalika mumarridatun wa kike huyo sasa, nasi yule wa kike, mumarridatun, mumarridatun. Au nesi lazima wa kike tu au wa kiume? Kuna wa kike na wa kiume katika wauguzaji. Kwa hiyo mumarridun nesi wa kiume, mumarridatun nesi wa kike, wale wauguzaji wanauguza. Hata kama si nesi, maana tukisema nesi lazima mpaka mambo ya hospitali. Hata nyumbani yule ambaye yuko wakati wote anazunguka na mgonjwa, anamhudumia, afanya hivi afanya vile, yule anamuuguza mumarrid, kumtafutia dawa, umeelewa eh? Mumarrid, mumarrid au mumarridha. Hadhi min alhindi wa tilka min alyaban, huyu anatokea India na yule anatoka Japan. Hadhihi tawilatun wa tilka qasiratun, huyu ni mrefu na yule ni mfupi. Unaona sifa za kike na za kiume zinavyokuwa tofauti eh? Hadhihi tawilatun, kama ingekuwa ni mwanaume angesema hadha tawilun, asingesema tun, tawilun. Hadha tawilun wa tilka qasira, hadhihi tawilatun wa tilka qasiratun. Na ukibadilisha katika sifa ya kiume utasema hadha tawilun wa dhalika qasirun, hadha tawilun wa dhalika qasirun. Kwa vile ni wanawake utasema hadhihi tawilatun wa tilka qasiratun, yule ni mrefu na yule ni, huyu ni mrefu na yule ni mfupi. Man hadha, man hadha, shamisha mada eh? Katoa katika, anakurejesha katika masomo ya nyuma, muraja hadha, dhalika, tilka, hadhihi. Man hadha, hadha hamidun, wa man dhalik, dhalika aliyun. Man hadha, hadha hamidun, wa man dhalik, dhalika aliyun. Anachanganya changanya. Hapa kuna sifa za nini hapa? Za kiume eh? Nani huyu? Hadha hamidun, huyu ni Hamid. Man dhalik, dhalika aliyun, huyu ni Ali, yule ni Ali. Hadha dhalik, hadhihi tilk, hadha dhalika eh? Hadhihi tilk. Kila kimoja kina mwenziwe. Kwa hiyo tulivyoandika hatukuchunga hivyo, tumechunga vya karibu kwanza, tumeviweka pamoja, alafu vya mbali tukaviweka pamoja. Tayib, atilka dajajatun, maana yake nini? Je, yule ni kuku? Atilka dajaja? La, tilka batta, yule ni bata. Kiarabu kile, sio kwamba wale Waarabu wameiba kwenye Kiswahili. Kiswahili ndio kimeibia Kiarabu eh? Waswahili wahumu wakaathirika muda ule Waarabu walipokuwa wameingia katika sehemu hizi, ile lugha ikawa, kila Waarabu wakitaka kuiga lugha yenu basi wanajikuta wanatamka Kiswahili Kiarabu. Kwa hiyo nanyi mkawaiga, baada wao sasa wafuate mkawaiga wao, nyinyi itabata, yeye itabata bata hivyo hivyo mpaka watu wakazoea. Na maneno mengi ya Kiarabu au maneno mengi ya Kiswahili ni ya Kiarabu. Maana neno sawahil pia ni Kiarabu. Sawahil maana yake pwani, sehemu zile za pwani pwani. Na Waarabu walipokuja huko walipanda nini? Walipanda gari au walipitia njia zipi? Nimesoma jamani. Kwa hiyo sawahil maana yake pwani. Muhafadhatu sawahil, muhafadhatu sahil, mkoa wa pwani. Muhafadhatu sahil, muhafadhatu sawahil, au al-lughatu sawahiliya, lugha ya pwani eh? Sasa lugha ya Kiswahili. Tayib, kwa hiyo batta maana yake bata. Sasa bata akiwa mbali huwezi kusema dhalika, utasema tilka, kwa sababu kuna alama ya kike. Tumesema kuna taun marbutatun inaitwa hivyo eh? Taun marbutatun ni taa iliyofungwa. Miongoni mwa alama Za kuweza kulijua jina kwamba hili ni jina la kike, miongoni mwa alama zake ni kuwepo na nini? Taun, marbutatun, taa iliyofungwa. Kwa hiyo batatun muannath au ghair muannath? Faljawabu muannath, jina la kike. Dajajatun muannath au ghair muannath? Muannath. Tayib, namshi. Ma tilk, tulisoma kule ma, tulisoma man, zote anazichanganya leo kwenye darasa hii. Ma tilk, nini kile? Tulisema katika darasa iliyotangulia kwamba ma huuliziwa kitu, kitu ambacho kina sifa gani? Kina akili au hakina akili? Ghaliban ni kitu kisichokuwa na nini? Na akili. Kwa hiyo ukisema ma tilk, mjibuji akijibu hicho atachokitaja lazima kitakuwa hakina. Akasema tilka bai batun, lile ni nini? Yai. Yai kwa Kiarabu linaitwa baidatun, baidatun, baida, baida. Hadhihi sayaratu almudarrisi wa tilka sayaratu almudiri. Hadhihi sayaratu almudarrisi wa tilka sayaratu almudiri. Hii ni gari ya mwalimu na ile ni gari ya mudiri, au hili ni gari la mwalimu na lile ni gari la mudiri. Sayaratul mudiri, sayaratul mudarris. Kuna vitu tulishavisoma hapo. Sayara itakuwa ni nini hapo ilipokaa? Ena mudafun. Aina almudafu ilayhi? Almudiri au almudarrisi. Kwa hiyo utasema hadhi sayaratul mudarrisi wa tilka sayaratul mudiri. Mwisho kuna kuwa na jar au na kasra. Fahimtum? Namshi. Asaatu Abbasin hadhihi, je, ni saa ya Abasi hii? Kinachoashiriwa hapo, anayeashiriwa hapo ni Abasi au inayoashiriwa ni saa? Ndio maana ikaja hadhihi, eh? Kwa hiyo asaatu pamoja ile Abasi iko karibu na hadhihi. Angalia, maana kuna vitu vingine watu huwachanganya, eh? Pamoja hiyo Abasi imekaa karibu na hadhi, lakini anayeashiriwa sio Abasi. Iangalie hadhihi alafu angalia cha nyuma, vyote ni muannath na Abbas mudhakkar. Umeelewana, eh? Kwa hiyo asaatu Abbas na hadhihi, je, ni saa ya Abasi hii? Sio je, ni saa ya Abasi huyu? Utakuwa shatamtahu wa sababtahu, utakuwa umemtukana. Shatamtahu wa sababtahu, utakuwa umemtukana Abbas, umempa sifa ambayo sio yake. Wana mtu kumpa sifa ambayo sio yake, umemtusi. La, hadhihi sa'atu Hamidin, tilka sa'atu Abbas. Hapa kuweka wao ya kuungia. Hapa kuweka wao ya kuungia. Kuna kitu pia hapo. Endapo sentensi inahitajika kuungwa sentensi mbili, si ndio? Halafu hukuunga, basi kati ya sentensi mbili weka fasil, koma, kituo kile kidogo, sijui tuiteje, si kuweka wao ya kuungia. La, hadhihi saatu Hamidin, tilka saatu Abbas. Kuna kuwa na fasil, sio kuna fasil hapo, kitenganishi kinachotenganisha kati ya sentensi mbili. Dhalika dikun wa tilka dajajatun. Hapa hakuna fasil kwa sababu wao ushaiweka. Hakuna fasil lianna alwawa mawjudun. La, ama dhalika dikun wa tilka dajajatun, yule ni jogoo na yule ni nani? Ni kuku. Kwani jogoo sio kuku? Yule ni kuku dume na yule ni kuku jike. Dikun jogoo, eh? Dajajatun kuku jike, kiwe kidogodogo awe mkubwa, awe na watoto hana, yule mnaomuita mama mtu, si ndio? Mama mtu, eh? Au mama kuku? Sasa ndio umesema mama mtu. Mama mtu vipi bwana? Mama kuku. Kwa hiyo awe vile vifaranga, yule mama kuku, wote wanaitwa dajaja. Umeelewana, eh? Pamoja vifaranga navyo pia vinakuwa na majina yao. Asos, kwa sababu limechukuliwa jina hilo kutokana na vile ule mlio wa vifaranga wakiwa wadogo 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 vinaliaje. Kwa hiyo inaitwa sos, moja katika majina Ya vifaranga. Ama vifaranga kama vifaranga ni afrakh. Vifaranga maana yake afrakh, afrakh maana yake vifaranga. Afrakhun, afrakhun sio afrahu kwa maana ya furaha, afrakhun, farkhun, kifaranga. Jamani, hivi ndio lugha yenyewe hiyo, sio kwamba yale kwenye kitabu ndio hayo hayahusu. Some hapo, si ndio? Kwa sababu alilmu saidun walkitabatu qaiduhu, alilmu saidun walkitabatu qaiduhu, elimu ni kiwindwa na kuandika ndio pingu ya kiwindwa hicho. Kisha winda funga, si ushawinda? Kwa hiyo kile ulichokipata kile usikiachie, tafuta kamba ukifunge. Sababu katika maajabu makubwa kwamba unawinda kiwindwa, unakichukua alafu ukifika mbele za watu unakiachia, utakipata? Uwezo ukakipata. Kwa hiyo qayyid quyudaka bilhibali wathiqa, qayyid quyudaka bilhibali alwathiqa, funga viwindwa vyako kwa kamba zilizokuwa madhubuti. Kwa sababu wa minal hamaqa an tasida ghazalatan, katika upumbavu kuwa wewe unamuinda nani paa, mnyama paa unamuinda, alafu watutliquha ala alkhalaiqi taliqa, unamwacha kwa watu, unamwacha huru. Jamani, nimewinda paa huyu hapa huyu, ukamwachia akai safari. Kama vile umekamata ndege alafu ukawaonyesha watu huko kumwachia huyu hapa, ukaachia mkono, ataondoka. Na elimu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo alilmu saidun walkitabatu qaiduhu, qayyid quyudaka bilhibali alwathiqa, bilhibali alwathiqa. Wa min alhamaqati an tasida ghazalatan fatutliquha ala alkhalaiqi taliqa. Tayib, tamarin, istayqidhu wa tayaqadhu, tamarin, amkeni, someni haya maneno hapo chini. Iqra waktub, someni kwa sauti kabisa, kwa shakli. Penye tanwini weka tanwini, penye kasra weka kasra, ya hakutia shakli. Kwa hiyo shakli zote zitoke kwako na maneno yaliyoandikwa hapo bila shaka umeyasoma yote nyuma. Bismillah. Wa aidan, wa aidan. Dhalika himarun wa tilka baqaratun. Wa aidan. الثالث. وأيضا، وأيضا، وأيضا. أذلك مسجد؟ لا، تلك مدرسة. طيب، الرابع. إيه؟ وأيضا، وأيضا، وأيضا. الخامس. وأيضا، وأيضا. السادس. وأيضا، وأيضا. السابع. هذا بيت المؤذن وتلك حديقة التاجر. Msiogope kusoma hizo ibara, si ushazijua maneno unayajua na nini. Yaani ukitaka kusoma kwa uhakika, hata unapokuwa peke yako, unaposoma ibara kitabu chochote kile, toa sauti, ujisahihishe mwenyewe.
Ili pale unapokosea, kama kuna jamaa yako wa karibu anayafahamu unayoyasema, na pengine yuko juu yako, ukikosea kama anakupendelea kheri anakurekebisha. Usisome kimya kimya kitabu hata siku moja. Sasa tunapokuwa mwanzo kama hivi kusoma, usisome kimya kimya kitabu. Tafuta sehemu ya faragha, soma kwa sauti, kama vile Qur'an unapotaka kuhifadhi. Qur'an ukihifadhi kusoma kimya kimya hivi haihifadhiki. Natakiwa sikio lisikilize unachokisema kitu gani. Unatakiwa uwe kama vile kichaa hivi, lakini ndio kusoma, kwa sababu ulimi nao hivi unavyouona sio mwepesi, ni mzito. Huu ulimi huu ni mzito sana. Kwa hiyo ili uwe mwepesi ni kupandisha juu, kushusha chini haraka haraka kwa herufi ambayo unayoitamka, kwa neno ambalo unalotamka haraka haraka, mpaka maneno yakichanganya kwenye ulimi, ulimi unakuwa mwepesi. Kama unavyoona kwenye Qur'an, mwanzo mwanzo ukianza kusoma alif, ulimi unakuwa mzito hivyo hivyo unaenda. Lakini kwa vile kuzirudia zirudia zile herufi mpaka ukazimaliza zote herufi, ulimi unazidi kuchangamka mpaka unakuja sura ile ya kwanza, ya pili, ulimi unachangamka mpaka unafika mbali, ulimi ushazoea mpaka unaweza kukariri kitu na kukihifadhi. Kwa hiyo someni kwa sauti, na wala usione aibu kusoma mbele ya mtu akakukosoa akakurekebisha. Umeelewana eh? Katika njia za usomaji. Tayib, anasema ashir ila alkalimati alatiyati bismi isharatin lilba'id. Ashir ila alkalimati alatiyati bismi isharatin lilba'id. Dhalika tilka. Dhalika tilka. Ashiria maneno yafuatayo. Nataka vichwa vya habari vieleweke vizuri eh? Ashir maana yake nini? Sasa lugha ya ashir sio kwamba inatumika kwenye kitabu tu. Unaweza ukazungumza na mwenzio, ashir ila fulani, muashirie fulani kwamba anachokifanya si vizuri, muashirie. Sasa sio kwamba umeisoma hapa basi inatumika hapa hapa kwenye kitabu, hapana. Ndio lugha hiyo tayari. Yaani kile unachokisoma hapa ni lugha inatumika katika mahala pake. Kwa hiyo anakwambia ashiria maneno yafuatayo bismi ishara, bismi isharati lilbaidi, kwa ismu ishara ya mbali, ismu ishara ya mbali ambayo ni dhalika na nini na tilka. Na sema ummun, abun, qalamun, mil'aqatun, ainun, hajarun, qamisun, qidarun, nafidhatun, baqaratun, maktabun, naqatun, muhandisun, muadhinun, mumarridatun, sarirun, hadiqatun, talibatun, jamalun, battatun. Haya, natakiwa hapa mmoja mmoja, sio wote, maana ile ya wote ile itakuwa inaingia humo kwa humo. Mmoja mmoja hapo uashirie ismu ishara ya tilka na nini. Kila unapoona kuna jina la kiume kuna ismu ishara yake hapa. Yeye kachanganya majina yote. Na unapoona kuna jina la kike kuna ismu ishara yake. Hapa kuna jina ummun. Nani ata nani? Haya wote ashirieni. Ummun utasemaje? Tilka ummun, sio? Hata kama hakuna taun marbutu, lenyewe tayari ni muannathi ya kimaana kwamba huyo ni mwanamke au mama anaweza akawa mwanaume. Kwa hiyo hata kama hakuna, sio lazimisha kwamba ummun mama mwanaume, ummatun mama mwanamke. Hakuna. Umeelewa eh? Kwa hiyo ummun hivyo hivyo. Kama unavyoona hamilun, kuna maneno mengine hayana haja ya tau ya kike. Kama hamilun, hamilun ni mwanamama mjamzito, inaitwa hamilun. Sasa usilazimishe ukasema hamilatun, kwamba eti hamilun mjamzito wa kiume, hamilatun mjamzito wa kike. Umeelewana eh? Kwa hiyo hamilun yenyewe hata kama tau marbutu hamna, inajulisha kwamba ni nani? Ni mama mwenye ujauzito, inaitwa hamilun. Ukitaka kuweka taa weka tu, lakini inawezekana hiyo taa ikawa na maana nyingine. Au murdi'un, mwenye kunyonyesha, mwanaume au mwanamke huyo? Murdi'un. Murdi'un, mwanaume au mwanamke? Mwenye kunyonyesha. Mwanamke, hakuna mwanaume. Usilazimishe ukaweka taa huko mwisho.
Kwa hiyo tilka ummun. Aha, abun utaweka nini? Nani anaweza hapo? Wote utaweka nini hapo? Dhalika abun, yule ni baba. Naam. Qalamun utaweka nini hapo? Dhalika qalamun. Milaqatun, tilka milaqatun. Kwenye ainu. Naam. Kitabu una? Una kitabu? Basi toka. Kama kuna mwingine hana kitabu atoke. Aha. Shabaka ndio mlipopatana hivyo au?
Ndio, hata nikakufahamisha kuanzia leo ndio
Habari hii taarifa ilikuwa muda mrefu. Yaani mimi kwamba nimejua kwamba hivyo ulivyosema kwamba kama ni kopi tayari watu washatoa darasa ya leo. Kumbe bado kabisa.
Ni kuanzia leo kwa sababu unajua kuna ile kipindi kilisimama kidogo, kwa hiyo kuanzia leo ndio tumejipanga sasa.
Kuanzia leo.
Yaani kuanzia leo darasa lijalo
Bakini. Lakini kuanzia kesho
kuanzia darasa lijalo watatoka hapo.
wanatoka, sio? Haya, yote tasimamia hilo. Haya, na waingie wale. Tayib. Aha. Ainun. Yule katoka yule. Ainun, tasemaje hapo? Naam. Yuko mbona arudi yule? Ainun. Dhalika ainun. Fahimtum? Sahih hadha wala la? Dhalika ainun limadha? والصحيح تلك عين لماذا؟ Kwa nini? Qad takallamna min qabla hawla hadha, tumezungumza kabla kuhusu hili, au sivyo? Kwamba ainun, udhunun, kumbe mwingine mbele kuna udhun, kwamba kiungo cha mwanadamu vile vilivyokuwa viwili viwili, viungo vya mwanadamu kuna viko viwili viwili, macho au sio, masikio na nini tena, miguu na nini tena, mikono na nini tena, au unataka useme na pua? Pua ni moja tu. Tukasema kwamba hivi vilivyokuwa vikombea mbili mbili, kikiwa kimoja hukumu yake ni hukumu ya nini? Ya kike, kinaashiriwa kwa kike. Kwa hiyo hadhihi yadun, hadhihi ainun, hadhihi udhunun, hadhihi rijlun. Umeelewa? Sio ulikuwepo siku ile? Naam. Ulikuwepo nilipoeleza siku ile au ulikuwa ukuwepo? Ulikuwepo na sita. Umesahau. Sasa jueni hivyo. Jueni hivyo. Hata hivi kwa muthanna wake hivyo hivyo. Kwa hiyo utasema tilka, sio dhalika, utasema tilka ainun. Tilka ainun. Hajarun. Naam. Dhalika hajarun, kwa sababu ni mudhakkar. Jiwe lina sifa ya kiume, utalijuaje sasa? Ndio hivyo hivyo lugha imeshaweka hivyo kwamba jiwe lina sifa ya nini? Ya kiume. Dhalika hajarun. Tayib, qamisun. Dhalika qamisun. Qidrun. Naam. Naam. Tilka qidrun muannath majaz. Tilka qidrun sio dhalika qidrun. Tayib, nafidhatun. Tilka nafidhatun. Baqaratun. Wote baqaratun. Maktabun. Naqatun. Muhandisun. Muadhdhinun. Mumarridatun. Kuna mtu kasema dhalika. Sarirun. Hadiqatun. Talibatun. Jamalun. Battatun. Anzeni tena wenyewe, sio ukakosea. Utatoka kulia unaenda kushoto. Haya, tilka umun.
Umeelewa eh? Tayib, alkalimatu aljadida. Au kuna mtu hajaelewa? Takiwa muelewe tilka inatumika wapi na dhalika inatumika wapi, hadha inatumika wapi na hadhihi inatumika wapi. Alkalimatu aljadida, katika maneno mapya ambayo tumeyapata kwenye darasa hii ya saba, almumarridatu. Sema almumarridatu. Wa aidan wa aidan wa aidan, raddid. Tayib, kuna almumarrida, inasomwaje hiyo? Almumarridatu, kuna shadda. Usije ukasoma almumaridatu, ukaona mwenyewe wakaza pale ile herufi unaikaza kabisa, umeitia shadda, kumbe unavuta, ukakazana kabisa, almumaridatu almumaridatu kumbe mwenyewe wavuta. Ukivuta maana inabadilika. Kwa hiyo sio almumaridatu, almumarri. Sema almumarri, hiyo ndio sawa sawa. Sema almumari, ambayo hiyo ndio sio nini, sio sawa. Kwa hiyo hakikisha usahihi wa maneno na usahihi wa kusoma. Kadhalika alhadiqa, kadhalika tumesoma albatta, kadhalika almuadhin na annaqa. Annaqa ni nini maana yake? Ngamia, lakini jike, ngamia jike. Na albaida yai. Qaida, asmaul isharati lilqarib, hadha Muhammadun, hadhihi Aminatu. Kwa hiyo ismu ishara hapa ni hadha ya karibu. Asmaul isharati lilqarib, majina ya kuashiria kilichokuwa karibu. Hadha Muhammadun, hadhihi Aminatu. Asmaul isharati lilba'id, dhalika Hamidun, tilka Zainab. Ad-darsu thamin, nasoma nayo soma Ad-darsu thamin, muda bado, msio na shaka. Hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabibun. Hadha ar-rajulu tajirun wa dhalika ar-rajulu tabibun. Ismu at-tajiri Mahmudun wasmu at-tabibi Sa'idun. Ismu at-tajiri Mahmudun wasmu at-tabibi Sa'idun. هذا البيت للتاجر وذلك البيت للطبيب. هذا البيت للتاجر وذلك البيت للطبيب. بيت التاجر أمام المسجد وبيت الطبيب خلف المدرسة. Sentensi zimeongezwa hapo kwa urefu, yaani hapo unafundishwa pumzi nayo uwe nayo Ndio tunaenda hivyo. Baitu tajiri amama almasjidi wa baitu tabibi khalfa almadrasa. Haraka haraka. Wa aidan wa aidan liman hadhihi as-sayyaratu wa liman tilka? Liman hadhihi as-sayyara wa liman tilka? Hadhihi as-sayyaratu lit-tabibi wa tilka lit-tajir. Hadhihi as-sayyaratu lit-tabibi wa tilka lit-tajiri. هذه السيارة من اليابان وتلك من أمريكا. ماذا نقرأ؟ Kitu gani tunasoma kwenye darasa hii? Darasa hii kwanza Tunasoma namna ya kuweza kuziunganisha sentensi ndefu, ha? Sentensi zinapokuwa ziko ndefu, na pia unajifundisha usomaji kwamba usipumzike pumzike, pumzika pumzika, mara nyingine kuna haribu maana. Ndio maana akaunganisha sentensi ndefu hapa, hadha rajulu tajirun wa dhalika rajulu tabibun, huyu mtu ni mfanyabiashara na yule mtu ni nani? Huyo tabib, daktari. Au huyu mwanamme ni mfanyabiashara na yule mwanamme ni daktari, ambazo bado tunafanya muraja wa ismu ishara zile zile. Umeelewana eh? Ismu tajiri Mahmudun wa ismu tabibi Saidu, jina la mfanyabiashara ni Mahmud na jina la daktari ni Said. Pia tunafanya muraja la mudhaf na mudhaf ilaihi, kadhalika hamzatul, kumbukeni darasa hizo, hamzatul wasli. Ismu utaanza na hamza kuisoma eh? Ismu tajiri Mahmudun wasmu, sio wa ismu, wasmu ndio usomaji wa sawa sawa eh? Wasmu الطبيب سعيد، واسم الطبيب سعيد. Hadha albaytu litajiri wa dhalika albaytu litabibi, hii nyumba ni ya mfanyabiashara na ile nyumba ni ya nani? Ya daktari eh? Baitu tajiri amama almasjidi wa baitu tabibi khalfa almadrasa. Nyumba ya mfanyabiashara iko mbele ya msikiti na nyumba ya daktari iko nyuma ya madrasa. Hapa kuna kitu kingine ambacho mtakuja kukisoma huko mbeleni insha Allah. Lakini pia hapa kwenye darasa hii ya 8 kuna kitu kinachoitwa, darasa nyingine tumehama eh? Kuna kitu kinaitwa adh-dharf. Kinaitwaje? Adh-dharf. Ha? Adh-dharf iko sehemu mbili. Adh-dharf iko sehemu mbili. Kuna dharfu inaitwa dharfu makanin. Inaitwa dharfu gani hiyo? Makanin. Na kuna dharfu inaitwa zamanin. Dharfu zaman. Kuna dharfu zamani, unakusudia nini? Wakati. Kama tukio limefanywa kwenye eneo, kama tukio limefanywa kwenye nini? Kwenye wakati. Tupo jamani? Haya mambo yako mbele huko insha Allah. Kwa hiyo kuna dharfu zaman wa dharfu makan, au dharfu makan wa dharfu zaman. Sasa aliposema hivi, angalia kwenye kitabu eh? Baitu tajiri amama almasjidi, nyumba ya mfanyabiashara iko mbele. Iko mbele. Mbele, tunaposema mbele ni eneo au ni wakati? Eneo eh? Sasa hiyo inaitwa dharfu makan, inaitwa dharfu makan kwa sababu ni eneo. Na aliposema wa baitu tabibi khalfa almadrasa, na nyumba ya mfanyabiashara ya daktari iko nyuma ya madrasa. Nyuma ni eneo au ni wakati? Nyuma ni eneo, si ndio? Nyuma ya fulani, nyuma ya msikiti, nyuma. Kwa hiyo inategemea na kile na yule mudhafu ilaihi wake alivyo. Ya? Kwa hiyo elewa hivyo. Na huwa mara nyingi zinakuwa ni mansub, zinanasibishwa kwa fatha. Ndio maana muona amama na khalfa. Dharfu zamani inakuwa mansub na dharfu makani inakuwa nini? Mansub, inakuwa na fatha. Kwa hiyo hii ni darasa ambayo tunaisoma hapa leo. Liman hadhihi sayaratu wa liman tilka, la nani gari hili na la nani lile. Hadhihi sayaratu litabibi wa tilka litajiri, hii ni gari la daktari na lile ni gari la mfanyabiashara. Hadhihi sayaratu min alyabani wa tilka min Amrika, hili gari linatokea Japan na ile linatokea wapi? Amerika. Wapi wa Amerika? Amerika. Ajiba anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Man hadha rajulu man dhalik. Hayo majawabu yake yanatokana kwenye nini? Kwenye kitabu. Masmu tajiri, masmu tabib, Min aina sayaratu at-tabib, min aina sayaratu at-tajir, aina baitu at-tajir, aina baitu at-tabib. Yote majibu yapo kwenye kitabu. Iqra waktub. Hebu tusome hayo sentensi hapo. Tusome wote kwa pamoja kwa kutia shakli kwa sauti vizuri kabisa, ili darasa tuimalize. Tamna ziko nyingi hapa eh? Aha. Vitabu vimekosana nini? Naona hadha alwaladu Khalidun wa dhalika alwaladu Khalidun, mtu akamalizia tena vile vile. Vitabu viko tofauti chapa zake. Tena hadha alwaladu Khalidun wa dhalika alwaladu Muhammadun. Ha? Namba mbili. Mbona sauti zinarudi chini? Amshachoka. Aha, hadha arrajulu hadha arrajulu mudarrisun wa dhalika arrajulu muhandisun. Ha? Maana yake sinaeleweka au haijulikani? Tayib, athalith, maana yake maarufu, hadha alkitabu jadidun wa dhalika alkitabu qadim. Kitabu hiki ni kipya na hiki kitabu cha na kile kitabu ni cha zamani kile. Tayib, rabi', hadhihi sayaratu la aliyin au li aliyin au lu ali, ma huwa sahih? Li aliyin. Kuna lamu ya harfu jarri eh? Miongoni mwa herufi za jari tumesema kuna min na nini tena na fi na nini na ala na nini na ila na nini na hii lamu ya harfu jari na mudhaf, katika vitu vinavyosababisha jina kuwa na jari mudhaf. Inapokuja mudhaf, basi jina la pili yake ambalo ni mudhafu ilaihi liwe na jari. Vitu vingapi hivyo? Vitu vingapi hivyo? Sita ashya: min, fi, ila, ala, allam, almudaf. Vielewe, vizingatie. Min, fi, ila, ala, allamu, almudaf, vinavyosababisha jina lililokuja mbeleni pale litiwe jari. Tayib, الرقم الخامس، هذا الباب مفتوح. هذا الباب مفتوح وذلك الباب مغلق. Huu mlango uko wazi na huu mlango umefungwa, au sivyo? Huu mlango umefunguliwa na ule mlango ume mughlaq. Albabu mughlaq, almasjidu mughlaq, annafidhatu, nani atajibu? Annafidhatu, dirisha limefungwa, utasemaje Sheikh Bakar? Naam. Ikiwa albabu mughlaqun, annafidhatu, kwanza annafidha mudhakkar au muannath?
An-nafidha mudhaf,
Nafidhatu muannath.
nafidha muannath,
Aha. Kwa hiyo sifa yake inayokuja mbele nayo itakuwa haya, malizia hapo.
muannath
Annafidhatu
mughlaq, mughlaq.
mughlaqun. Ha? Nani anaweza? Abul Fida. Naam.
النافذة مغلقة.
Mughlaqatun. Hadha huwa. طيب السادس. لمن هذه الساعة هي لي عباس عباسا عباس kwa sababu ya lamu ya harfi jari eh? Li Abbasin. Naam. السابع، هذا البيت للطبيب؟ لا، هو للمدرس. Aha. الثامن، someni vizuri hapa. Nani atasoma vizuri hapa bila ya kutetereka na kubabaika? Bighairi tajamjumin wa taraddudin wa tata'tatin. Tata. Naam. Umenyosha, nataka usome. Soma ibara hiyo.
هذه دراجة
Du.
Hebu rudia tena.
أهذه دراجة لمؤذن.
Ahadhihi darajati au ahadhihi darajata au ahadhihi darajatu, ma huwa sahih?
هذه دراجة، هذه دراجة للمؤذن.
Li aha ana kazi hapo, shughuli. Libunu libna libunu,
Nuni na
wewe soma. Libunu libna libnu muadhinu muadhina muadhinu. Haya, ahadhihi darajatu libnil muadhini, au sivyo eh? Ahadhihi darajatu libnil muadhini, ahadhihi darajatu libnil muadhini, kwa sababu muadhini inakuwa nini hapo? Na mudhafun ilayhi eh? Anasema naam, ndiyo. Tayib, atasa, tusome tasa. Wa talibun ni mwanafunzi kutoka China. Sin ni China ha? Sin maana yake ni sio sinia. Sin China. Sinia inaitwa sahnon, sahani ha? Sah Kiswahili hicho sahnun, lakini Kiarabu sahnun sahani. Waswahili wanasema sahani, Waarabu wanaita sahan. Nani kamwibia mwenziwe? Tayeb. Al-ashir, adhalika albaytu jadidun ha? La, huwa qadimun jidda. Naam, 11. هذه السيارة من اليابان وتلك من أمريكا ها؟ هذا السكين من ألمانيا وتلك الملعقة من إنكلترا. إنكلترا Kiswahili kinatoka wapi? Ujerumani. Hadha sikinu min Almania, inatokea Ujerumani. Wa tilka almalaqa min Inkaltara, England. Na kile kijiko kutoka England. England. Umeelewana eh? Ndio Inkaltara. Inkaltara maana yake nini? Au hakuna sehemu hiyo inaitwa England? Ipo eh? Haya basi ndio Inkaltara. Waarabu waita Inkaltara. Yaani wao kusema England wanaona uzito sana kwa kusema Inkaltara. Wepesi sana yani. اقرأ المثال الآتي ثم حول الجمل الآتية مثله. Soma mfano ufuatao kisha geuza sentensi zifuatazo mfano wake. Kwa mfano, mithalun hadha kitabun, hadha alkitabu li Muhammadin. Nataka uweke majururu kwa lamu, kwa harfi ya jari ya lamu. Umeelewa eh? Nataka uweke majururi ule aliyejarishwa kwa nini? Kwa harfi ya jari ya lamu. Anasema mfano hapa, soma mfano ufuatao, thumma hawil, kisha geuza aljumala, sentensi, alatiyata, zifuatazo, mithlahu, mfano wake. Mithalun, mfano, hadha kitabun, hiki ni kitabu. Kwa hiyo utakao useme hiki ni kitabu cha fulani kwa kuweka lamu. Kwa hiyo utasemaje? Hadha alkitabu li. Uliposema hadha kitabun, kitabu ina alif na lamu au haina? Haina. Kwa hiyo unapokuja kummilikisha mtu mwenye chake unaweka alifu na lamu pale eh? Utasema hadhal kitabu li Muhammadin. Haya, tuendelee. Hadha tabibun. Aha. Kimya. Hadha tabibun. Geuza. Nani atageuza? Mfano iko wazi. Hadha tabibun. Alafu ugeuze umalizie nayo kwa alikomalizia yeye, kamalizia maneno mwisho huko. Na majibu yako hapo hapo. Mashehe vipi? Hamjaelewa swali? Naam.
هذا طبيب من الهند.
Ah? Jielewa wewe.
Aha. Hujageuza kitu hapo.
هذا الطبيب.
Hadha tabibu, sema hadha kitabu. Hadha alkitabu li Muhammad. Sivyo? Sasa nini hadha tabibu? Hadha tabibu min alhindi. Mfano simeuona? Ugeuze mfano hadha kitabun, alafu ukileta jawabu lake utasema hadha kitabu li Muhammadi. Kwa hiyo hadha tabibun utaweka alifu na lamu, hadha tabibu min alhindi. Kazi yako ni kuweka alifu na lamu tu jamani. Mbona kama hamuelewi hivi? Kazi yako wewe katika maneno kuweka alifu na lamu. Kuna ugumu hapo? Kwamba neno halina alifu na lamu, wewe weka al. Pia bado utakuwa hujaelewa. Hadhi sayaratun. Aha. Hadhihi sayaratun. Dhalika waladun.
ذلك الولد. ذلك الولد.
Ha?
ذلك الولد.
Dhalika waladun, dhalika alwaladu libni almudarris. Tatizo watu mnahangaika kwengine, angalia mfano huko nyuma aliokupa yeye, kakuwekea mfano wa wazi kabisa. Ukishaingiza alifu na lamu kuna kimilikishwa chake mwisho. Tilka sa'atun min Swisra. Swisra, Uswizi. Hamna sehemu inaitwa Uswizi. Swisra ndio Swisra. Uswizi eh? Tilka sa'atu, tilka sa'atun, wewe utasema tilka sa'atu min Swisra. Utaweka alifu na lam pale kwenye saa. Hadha baitun, utasemaje? Hadha baitun, hadha albaytu lilmuhandisi. Hadha qalamun, hadha alqalamu li'Abbas. Dhalika rajulun, dhalika arrajulu muadhinun. Haikubali kuweka alifu na lamu, kuweka alamu hapo. Hakuna kumilikishwa. Uwezo ukasema yule mtu ni wa muadhini. Nakubali hiyo? Yani dhalika rajulu lilmuadhini. Yule mtu, yule mwanamume yule ni wa muadhini. Kwa hiyo muadhini ni mke au ni mume? Kwa hiyo unasema dhalika rajulu muadhinun. Hadhihi baibatun. Aha. Tilka hadhihi baibatun. Aha. Hadhihi albaibatu kabiratun. Hadha mindilun. Naam, hadha mindilun. Hadha almindilu wasikhun. Hadhihi aqibatun. Mtaandika hilo eh? Hilo zoezi hilo namba 3 la kuandika. Naona wengine kama hawajaelewa elewa hivi. Sasa liandikwe. اقرأ المثال الآتية ثم كون أسئلة وأجوبة مثله. مثال لمن هذا الكتاب؟ هذا الكتاب لمحمد. Aha. Unatakiwa utunge swali na jibu. Haya, nani atatunga swali na jibu hapo? Yeye mfano kakupa liman hadha alkitab, hadha kitabu li Muhammadin. Aha. Na majurur jina lenye kujarishwa kwa alamu kasha kuwekea mwisho kwenye mabano. Uliza swali alafu jibu mwenyewe. Nani atauliza na atajibu? Naam. Umeelewa hapo eh? Liman hadha alqalamu, hadha alqalamu li. Aha. Mwingine? Nasir.
لمن هذا المفتاح؟
Liman hadha almiftahu? Aha.
هذا لعلي. هذا المفتاح لعلي.
Hadha almiftahu li Ali. Naam.
Aha. Lil limudiri au lilmudiri? Mwingine? Namba 4. Naam.
لمن هذه
Na
البقرة؟
liman hadhihi albaqara tutati. Liman hadhihi albaqara tutati au nakuaje? Au liman hadhihi albaqarata au liman hadhihi albaqaratu au liman hadhihi albaqaratu albaqarata
من هذه البقرة؟
tu. Aljawab
هذه البقرة للفلاح.
lilfallahi. Mwingine? Alkhamis, namba 5. Isa. Aha. Hujui hiyo picha, hujui hapo ni ya nini jamani? Aha.
لمن هذه الحقيبة؟
Aha.
هذه الحقيبة للمدرس.
Liman hadhihi alhaqibatu, hadhihi alhaqibatu lilmudarris. Naam, namba 6.
لمن هذا الكرسي؟
Kursiya, kursi, kursiyu. Yo, aha.
هذا الكرسي لعمار.
Hadha alkursiyu liammari. Naam. Asabi, namba 7. Asabi. Naam. Hadhihi liman?
هذه الدجاجة لبنت الفلاح.
Libinti alfallahi. Sahih. Naam. Athamin.
لمن هذا ساعة؟
Tena.
لمن هذا ساعة؟
Tena.
لمن هذا ساعة؟
Hadha saatu.
لمن هذه الساعة؟
Kwa nini?
Ya kike.
Haya,
لمن هذه الساعة؟
Saa, vuta sini hiyo. Liman hadhi saatu.
لمن هذه الساعة؟
Aha.
هذه الساعة المهندس.
Libni
لابن المهندس.
ndio imeandikwa ibn muhandis kwako eh?
Mimi nimesema tu. Nimetaja.
Kwako ni ibn muhandis.
ابن المدرس.
Libni mudarris.
ابن المدرس.
Ndio umeandika hivyo. Chapa ya wapi hiyo?
ابن المدير.
Ah, libni al-mudiri. Tayib. Liman hadhi saatu? Hadhi saatu libni al-mudiri. Naam, atasa. Isa, aha.
لمن هذا البيت؟ لمن هذا البيت؟
Aha.
هذا للطبيب.
Hadha nini sasa?
هذا للطبيب.
La. Nimepewa mfano mzuri kabisa huko mwanzo. Umewekewa mfano hapo juu kabisa.
هذا البيت للطبيب.
Li
للطبيب.
lil tabibi. Lil
للطبيب.
kuna shamsia hapo na kamaria hapo. Shamsia eh? Kwa hiyo sio lil tabibi. Naam. Al-ashir
من هذه الملعقة؟ هذه الملعقة. هذه الملعقة للطالب.
litalib. Haya. Tuishie hapo kwa leo. Darasa atakayokuja, kabla hatujaanza darasa mbele, tutafanya muraja ya darasa ya nyuma kwa kuzisoma tamrina zilizobakia ili kama ni muraja eh? Kwa hiyo tukija tutaanza na taamalil amthilata al-atiyata, tutamalizia hapo, alafu tuendelee na ad-darsu at-tasi'. Lakini watu watakuwa wafanye muraja uliokuwa makini sana. Ule muraja wa vikundi vikundi ndio mzuri. Tukachaguana mkafanya muraja watatu watatu, wanne wanne, watano watano, sita.
Umeelewana jamani eh? Kwa sababu hapa mwanzo.